Waligani mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni muheri. Tarehe 3 Desemba mwaka 2024, siku ya Jumanne. Naitwa Thompson Unjibata Ngalo William, mfalme wa kizazi cha nne chenye utukufu tele. Naitwa mzee wa pumzi. Nikualike kuungana nami katika makala ya Info Minute. Kabla ya kuendelea, ni kuombe ujiabone kwenye channel ya kwetu, ila pia partager lien kwa watu wengine kupitia Facebook, WhatsApp na makundi mengine unakopatikana. Ni kuombe pia unipatie sapoti ku eme page. Na kushukuru mzee Kosa Kosa huko Uvira, ila pia mwenzetu Zola Zola katika mji wa Uvira huko, na wanakongo telema wote tunawapepea, ila pia wanakongo puissance akiwepo Bwana Amuri Migombano Deste na katibu wake, tunakusalimieni. Haya, Info Minute kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tunakuwepo na habari kubwa ya ziara ya rais wa zamani wa Marekani katika nchi ya Angola, Joe Biden. Amewasili au hajawasili? Kizungumkuti nchini Kongo. Vyanzo visivyoaminika vimearifu ziara ya kisirisiri ya rais wa zamani wa Marekani Joe Biden nchini Angola kuzungumza na rais wa nchi hiyo. Taarifa za mpenyezo husema kuwa malengo ya Biden ni kutakia mabaya Rais Felix Tshisekedi, haswa hivi ambavyo Rais Felix Tshisekedi anataka mabadiliko ya katiba nchini humu. Duru zisizotaka kutajwa toka huko Angola za arifu Iyamba Lyetú kuwa mfumo uliomwangamiza Laurent Desire Kabila mwaka 2010, mwaka 2001 kumradhi, kupitia Angola ndio unaotengenezwa sasa kwa kumwangamiza Felix Tshisekedi. Hizi ni habari za mpenyezo, hakuna uhakika wowote kutoka serikali ya Angola. Wachambuzi wa mambo wanadhani ni sababu Tshisekedi alitumia usia wa Yesu Kristo kwa mitume wake unaosema kwamba kuweni wapole kama hua ila waherevu kama nyoka. Mataifa ya magharibi yamegundua Felix Tshisekedi amekuwa mwerevu, ameherevuka tayari, ameanza kukwepa vikao vingi. Safari nyingi zimekuwa za ndani ya nchi kuliko vile alivyokuwa akisafiri nje ya nchi. Tshisekedi ameanza kubuni miradi ya ujenzi wa barabara ambazo madola makubwa makubwa yalitaka njia hizo zibaki bila kutengenezwa mashariki mwa nchi kwa kuto kukarabatiwa pia, ili kuonyesha udhaifu wa serikali zote za Kongo na kushawishi wananchi kukubali nchi yao kugawanywa kama vile Sudan. Ni kwamba bado ni jipu, ila serikali ya Kongo pamoja na Rais Felix Tshisekedi watakiwa kuwa makini na nchi zinazowazunguka. Nyingi ni adui wa maendeleo ya Kongo kwa faida ya Rwanda, Marekani na dola zingine, ametuambia raia mmoja wa Angola huko Luanda anayejihifadhi jina lake. Wakati hayo yakiwa chini kwa chini hivyo, umoja wa viongozi na watu mashuhuri wa Kivu ya zamani ikimaanisha Maniema, Kivu ya Kusini na Kaskazini, jana Jumatatu Desemba 2 walipendekeza kwamba mchakato wa usuluhishaji wa mzozo wa Kongo na Rwanda usiongozwe tu na Angola bali uchangwe na ule mfumo wa mkataba wa Addis Abeba ili kuharakisha urejeshaji wa amani mashariki mwa nchi. Hayo waliyanena katika kikao walichokifanya jana mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Tangu msuluhishaji Bwana Joao Lourenço, rais wa Angola, alivyosema kusitishwa mapigano, Kongo imeheshimu, bali Rwanda inatupilia mbali. Wewe unafikiri hili ni kwa nini? Kwa nini Rwanda isikubali kile ambacho kinaamuliwa katika mikataba? Wanapiga Kongo kuheshimu, wao kupiga, alafu tena wanaitishwa kwenye vikao. Kitu hapo kimefichama. Viongozi hawa wa Kivu ya zamani wameona kuwa kuna uchelewaji katika mchakato huu wa Angola. Mambo mengi yamezungumziwa katika kikao chao, ila mkazo zaidi ni mkataba wa Addis Abeba kuingizwa, FDLR irudishwe kwao, jeshi la Rwanda litoke kabisa katika ardhi ya DR Congo, na katika kamati za ufuatiliaji wawakilishwe pia, wamesema. Tukumbushe kwamba tarehe 15 mwezi huu wa 12 kutakuwa mkutano wa uso kwa uso kati ya Paul Kagame, Felix Tshisekedi na Lourenço huko Angola, Luanda, au wawakilishi wao. Tusubiri kitakachokuja hapo baadaye. Hii ni Info Minute ya Iyamba Lyetú TV, Thompson mwana mfalme, niko nawe hapa kwenye usukani.
Usiku wa tarehe 30 kucha tarehe 1 mwezi huu, watu wawili wameuliwa na wengine wengi kujeruhiwa vikali na majambazi walioibuka kupora wananchi huko Mambasa, mkoa wa Ituri. Majambazi walibomoa duka nyingi za mawakala wa Airtel Money na M-Pesa, duka za simu na nyumba kadhaa. Vitu vingi vya samani, pesa na simu za mkononi vilipelekwa. Mashirika ya kiraia maeneo hayo yanaomba serikali kuzidisha ulinzi katika maeneo hayo. Magaidi wengi wa ADF NALU wanajificha ndani ya raia katika miji kadhaa ya tarafa la Beni huko Kivu Kaskazini baada ya kuzidiwa nguvu na jeshi la taifa la Kongo FARDC wakati wa mapigano ya hivi karibuni. Msemaji wa jeshi katika operesheni za kivita Sokola ya kwanza winga wa Kaskazini, Kanali Mak Hazukay amehakikisha hilo hiyo jana. Afisa huyo amesema kumbe ni tangu awali ADF wakijifanya raia wa kawaida, kumbe ni mahadui, swala lililosababisha kuvamiwa kwa kambi za FARDC na mapigano mengi mwezi uliopita wa Novemba, haswa katika mtambazo wa barabara ya kitaifa namba 4 kuelekea Eringeti, Kahinama na Mbau Kamango, mapigano yaliyopelekea vifo vingi vya watu. Info Minute, twende wapi? Info Minute, dakika hii tudeme huko Kindu. Umoja wa Ulaya umethibitisha asubuhi ya Jumanne hii tarehe 3 Desemba kutoa msaada wake wa milioni 20 za euro kwa kusaidia brigedi ya 31 ya kikosi cha jeshi la taifa la Kongo cha matukio ya dharura. Pesa hizo zitakarabati majengo ya kambi za vikosi hivyo huko Kindu, mkoa wa Maniema, kuimarisha mfumo wa ulinzi na kuwapa nguvu za kukabiliana na maadui katika wakati huu wa usalama mdogo nchini Kongo. Wajumbe wa EU wakisindikizwa na waziri wa mawasiliano wa nchi ya Kongo Patrick Muyaya walijielekeza Kindu kuonana uso kwa uso na vikosi vya brigedi hiyo ya 31 ya matukio ya dharura, 31e Brigade d'Intervention Rapide kwa Kifaransa. Usikose kuungana nami tena hapo baadaye katika makala mengine ya Info Minute, ila pia saa 1 kamili majira ya usiku, majira ya huko Kindu, usikose kusikiliza habari mbichi. Utakwenda kusikiliza udogo uliopo kwa M23. Siasa bwana, kisu cha ukali pande mbili. Sina la ziada, nikutakie kila la heri, lakini usitoke bila kusubscribe channel ya kwetu, kuaimer page, kupartager lien kwa watu wengine, na ikiwa una msaada wowote wa kutusaidia, basi unaweza kutusaidia, maana tuko wakame kabisa, vifaa vyote vimepotea vya kazi. Ila pia kumbuka kwamba ikiwa una ujuzi wa lugha, wewe ni mwalimu wa lugha yoyote, unataka kufunza lugha kupitia runinga ya Iyamba Lyetú TV, karibu sana kuungana nasi. Mzee Kosa Kosa huko Uvira pamoja na Urbain Momberger Urbain huko Marekani. Mko wengi kabisa Mambikadi Maokoko katika mji wa Kalemie huko na wapepea le G4P1 de baba huko Kongolo na kupepea baba, ila pia Bilea Ramazani nasema salamu sana kwako. Tukutane tena hapo baadaye. Mimi ni Thompson Unji, mzee wa pumzi, alamsiki.